Karibu mtazamaji wa Gold TV katika mahojiano maalum kabisa na katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoka wilaya ya Kahama. Tutazungumza naye mambo kadha wa kadha, lakini kubwa ambalo tunalitazama katika siku ya leo ni pamoja na taarifa ambayo inahusu masuala mazima ya uongozi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Kahama. Tumekuwa na mazungumzo mazuri sana leo. Tulipata nafasi ya kuzungumza na aliyewahi kuwa mwenyekiti wa chama hicho ambaye alijitambulisha pia kwamba bado ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa wilaya ya Kahama. Lakini imekuwa sivyo ndivyo. Hali halisi ikoje ndani ya chama? Kuna tatizo lolote? Mbona wamekuwa wakijitambulisha wawili wawili katika nafasi moja? Tunaye katibu mwenezi wa chama. Karibu sana katibu.
Kwa majina naitwa Rashid Shabani, ni mwenezi wa jimbo la Kahama kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwanza kabisa nichukue shukrani kubwa ya kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kutupokea kutokana na taharuki iliyopatikana asubuhi mlipokuwa na mtu aliyejiita mwenyekiti wa wilaya ya Kahama, ndugu Juma Protas Ntaipela. Tumeona hiyo imetuletea taharuki kubwa sana katika kwa wanachama katika jimbo la Kahama. Na ndio maana tulichukua jukumu la kuwatafuta nyinyi ambao mlikuwa mnaendesha kipindi ili muweze kutupa muongozo ukoje, na tunashukuru mmetupokea vizuri na jinsi mlivyoongea mmeongea, mmeweka mambo yenu wazi. Tumekuja hapa kutoa taharuki iliyo kwa wanachama. Tumepigiwa simu nyingi sana wanachama, ni kwa nini huyu mtu amejitambulisha yeye ni mwenyekiti wa Chadema? Sio hivyo, yeye ni mwenyekiti mstaafu wa Chadema. Kwa sasa tuna mwenyekiti mpya ambaye ni ndugu yetu Bukango Musa Bukango. Huyo ndo mwenyekiti wa jimbo la Kahama kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na niwaombe tu radhi wanachama ambao wameumia kusikia hivyo. Na ndio maana tumechukua jukumu la kuja kwenye studio ili tuwaeleweshe wanachama. Kwa hiyo ndugu zangu wanachama, tunaomba radhi kwa usumbufu uliopatikana asubuhi, na bahati nzuri waandishi wenyewe wamekiri na wametupokea vizuri sana. Hilo ndio lilikuwa limetuleta kukanusha yule sio mwenyekiti wa chama, bali ni mwenyekiti mstaafu aliyepumzika baada ya chama kuchukua maamuzi yake, kuona uongozi wao kwa sasa hauwezi kutuvusha pale tunapohitaji, na ndio maana ikaamua kutengenezwa uongozi wa muda.
Katibu mwenezi, tungetamani kufahamu kidogo maana mpaka taharuki hii inatokea na bado anajitambulisha ni mwenyekiti, ni nini ambacho kinaendelea ndani ya chama chenu katika wilaya ya Kahama mpaka mtu ambaye mnasema ni mstaafu mlimtoa katika madaraka mkaweka uongozi mpya? Ni nini ambacho kinafukuta humo ndani ya chama mpaka aendelee kuishikilia nafasi hiyo? Mtazamaji wa Gold TV, tumepata nafasi ya kumsikiliza katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Kahama. Lakini vile vile tunaye mwenyekiti ambaye huyu ndo anatambulika na chama katika wilaya hii ya Kahama. Naye pia ana jambo la kutueleza kuhusiana na taharuki ambayo imejitokeza ya bwana Juma Protas kujitambulisha kwamba yeye ndo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa wilaya ya Kahama. Karibu sana mwenyekiti mpya, tunataka kuita hivyo kwa sababu wananchi wengi isitoshe hata wanachama wenu bado walikuwa hawajakufahamu. Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Naitwa Bukango Musa Bukango, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Kahama mjini.
Bwana Musa, mpaka taharuki hii inajitokeza, mnafikiri pengine ni sehemu gani ambayo mliteleza mpaka mtu mwingine ambaye mnasema mlimondoa katika nafasi ya wenyekiti mwaka jana mwezi wa 12 bado anaendelea kutumia cheo hicho? Mmekosea wapi?
Mimi nadhani hili jambo ni la mtu personal. Siwezi kusema kwamba kama chama kiliteleza, kwa sababu naamini kwamba chama chetu kinafuata mwongozo wetu ambao nimeushikilia hapa ni katiba. Chochote kile kinachoweza kutokea kwenye chama ina maana lazima zifuatwe taratibu na sheria, na chama chetu kinaongozwa na katiba. Kwa jinsi hali ilivyotokea mwezi wa 12 mwaka jana tarehe 17, ulikuja uongozi wa kanda pia na mkoa kwa ajili ya jinsi chama kilivyokuwa hakiendi sawa, kwa sababu shughuli za chama zilizorota pale, na baadaye kukawa na vikao mbalimbali vya kikatiba vya chama. Je, tunafanyaje kunusuru hii hali? Lakini katika wajumbe wote waliokuwepo ni 17, wote walipiga kura za kukubaliana kwamba kwa kweli kutokana na mambo yanapokwenda kwenye chama, kwa sababu lengo letu chama chetu hiki ni kuja kushika dola. Kwa hiyo lazima tuwe na mipango na mikakati, na lazima iwe inafanyika na ina deliver.
Sawa, baada ya kuonekana kama vitu haviendi sawa, ndio maana chama kikaamua kwamba basi tunafanyaje. Binafsi wao wenyewe wakaamua kwamba hebu tupige kura. Baada ya kupiga kura watu 17 wote waliamua kwamba kweli tuji withdraw, wakajitoa. Na chama kikawa kimeamua kutengeneza task force ambayo mimi binafsi ndiyo mwenyekiti wake. Lakini mimi ninaamini kwamba chama chetu kilifuata kanuni na utaratibu wa vyama vyote. Nadhani huwa kuna kitu kinaitwa katiba. Katiba hii ndio mwongozo wetu. Na kama kuna mtu anaona kwamba katiba haikufuatwa, kuna taratibu zake. Kwa hiyo mimi ninaamini huyu bwana ni mtu wa siku nyingi sana kwenye chama chetu, tunamheshimu. Kwa sababu kama kiongozi kuna mambo mazuri pia aliyoyafanya kwenye chama. Na kama mwanadamu pia kuna mapungufu aliyoyafanya yaliyomleteleza mpaka kufanyaje kuondolewa. Kwa hiyo ninaamini kama kwamba kama angekuwa kweli kuna jambo ambalo anaamini kwamba labda katiba haikufuatwa, angefuata taratibu. Lakini kama ameamua kufanya yeye, mimi mwenyewe binafsi taarifa hizi nilishtuka sana leo. Sikuwepo, nimeingia asubuhi kutoka Dar es Salaam, nikapigiwa simu na watu kwamba bana, tumesikia kwamba kuna mahojiano leo, mwenyekiti ataongea, tukajua ni wewe. Lakini badala yake tunakuja kumsikia kiongozi wetu mstaafu Juma anaongea. Kwa kweli mwenyewe nikashangaa, lakini bahati nzuri yule mtu alikuwa ameniunganisha direct kwenye ile calls. Wakati anaongea mimi nikasikia hiyo habari. Kwa kweli mimi mwenyewe nikawa nimechanganyikiwa, nikasema hii ni nini? Basi nikasema hebu ngoja niende ofisini. Nilifika pale ofisini mkuta katibu na baadaye wajumbe kama unavyoona walikuja. Kwa sababu mwisho wa siku gathering yetu ni kwenye ofisi. Kwamba imetokea kitu tunafanyaje? Lazima tukutane pamoja tujadiliane kama chama kwamba nini tunafanya kuondoa hiki kitu. Tuwashukuru GoldFM kwa sababu mmetupa nafasi, tumewapigieni simu akatuambia basi njoni. Mmekuja kutusikiliza, lakini mimi ninaamini yule bwana kafanya kwa interest zake mwenyewe. Siwezi kujua kwa sababu ni mtu mzima, lakini mimi ninaamini chama chetu kiko makini na taratibu zitafuatwa. Kwa sababu kitaratibu jambo kama hili limetokea linaleta taharuki, maswali yamekuwa ni mengi. Okay, imetokea wapi? GoldFM si ndio chanzo, ndio source of information. Hebu tuende tukaongee. Na bahati nzuri nyinyi mmetufikia, tumeongea. Lakini niwaambie tu wanachama wa Chadema kwamba chama kiko makini wala hakuna shida. Ukweli ni kwamba mimi ndio mwenyekiti na kamati yangu kama mlivyoiona hii hapa, hatuna shaka. Na sasa hivi tuko na program mbalimbali za chama. Tulitaka kwamba baadaye tena tuje, tuna program ya Join the Chain iliyoasisiwa na mwenye makamu mwenyekiti wetu nani Tundu Lissu, na bado tuna Chadema Digital. Kwa hiyo niwaombe kupitia fursa hii, niwaombe wanachama wa Chadema waweze kujisajili kwenye Chadema Digital na pia kujoin the chain. Kama wanavyojua wanachama wetu kwamba sisi hatuna ruzuku, na kitu tunachokitegemea zaidi ni michango yao kupitia Chadema Digital na Join the Chain. Kwa hiyo hili swala wanachama ni waombe tu kwa ujumla, watu wanaokipenda chama na wadau mbalimbali, kwamba chama chetu kiko imara na hakina mgogoro. Yule mtu ni kwamba ameteleza tu kwenye kundi la ng'ombe. Kwa hiyo tunatakiwa kama chama tumsogeze, tumlete, tunatambua mchango wake, tunamheshimu. Kwa hiyo na yeye pia kama ananisikia na kama atapata taarifa hizi, taarifa tutakapomwandikia barua aje kwenye chama tumuulize, atasema naye hapa, yule naye ni mtu mzima, atasema kwamba shida iko wapi. Lakini mimi naamini Chadema tuko imara na tuko wamoja sana.
Kwa kumalizia, tukupatie nafasi sasa, kwa sababu isitoshe ndani ya chama kuchelewa kutoa taarifa wakati mwingine imezua taharuki tu hata kwa baadhi ya wanachama wenu ambao hawana taarifa ya kubadilishwa kwa uongozi. Tukupe fursa hii kutambulisha uongozi ambao sasa hivi ndo upo katika kukiongoza chama ndani ya wilaya ya Kahama.
Mtangazaji, kwa kunipatia nafasi hii ya kutambulisha uongozi wangu. Mwenyekiti ni mimi mwenyewe, naitwa Bukango Musa Bukango. Katibu anaitwa Apolinari Penda. Katibu mwenezi anaitwa Rashidi Shabani, na muhasibu wangu anaitwa Sara Bonyo. Na pia katika chama chetu tuna viongozi wa mabaraza. Baraza la vijana tuna Gideon Leonard ambaye ni mwenyekiti na katibu wake anaitwa Samson Vuga. Tunakuja baraza la wazee. Baraza la wazee anaitwa Msomi, jina la pili samahani limenitoka kidogo, ni Msomi Kiungi, na katibu wake anaitwa Michael Ngaja. Tukija baraza la wanawake tuna katibu Mariamu Abedi na mwenyekiti Anastasia Gilbert. Na pia tuna wajumbe wengine. Wajumbe wengine ni Nashon Yohana, Burugu Nhandi, Marwa Makweka na Majija Majija Amosi Kidaha. Nadhani kwa haraka haraka wako watu 17, lakini kwa hao nadhani ndio nao kichwani. Sidhani kama nimewakamilisha. Lakini pia napenda tu kutoa wito kwa wanachama wa Chadema kwamba watupe ushirikiano, maana tunaamini kwamba hata wale waliotuteua sisi wanatuamini. Maana Chadema huwa haikurupuki, inampa mtu nafasi kutokana na uwezo wake. Sisi tumekuwa wanachama kawaida muda mrefu, tumekuwa tukisaidia hiki chama kwa hali na mali. Kwa hiyo hivyo basi kimetupa hii nafasi kuweza kukiweka chama vizuri ili kiweze kwenda na mwenendo na utaratibu wa katiba ya chama inavyotaka. Kama viongozi tumejipanga vizuri na tuko tayari kutumikia chama hiki.
Mtazamaji wa Gold TV, asante sana kwa kufuatilia mahojiano haya ambayo tumeyafanya na katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Kahama, lakini pia mwenyekiti mpya wa sasa wa chama hiki katika wilaya ya Kahama. Lakini bado tuna maswali mengi ambayo yanahitaji majibu. Inawezekana wewe tayari umekushapata majibu, umelizika na majibu ambayo ametoa mwenyekiti, lakini je, ni nini ambacho kilipelekea mwenyekiti Bwana Juma Protas kuendelea kuitumia cheo cha mwenyekiti wa Demokrasia na Maendeleo Chadema? Je, taratibu ambazo zilitumika hazikuwa sahihi kwake? Pengine alikuwa hajaridhika? Basi majibu hayo tutajitahidi kuyapata na tutakuletea tena mwendelezo wake pindi ambapo tutamkaribisha hapa aliyekuwa mwenyekiti sasa, kwa maana mwenyekiti mstaafu Bwana Juma Protas, atueleze kiundani zaidi kinagaubaga kwa yale ambayo yanaendelea ndani ya chama. Kama hakuridhika, ni hatua zipi ambazo anataka kuzifuata? Je, bado anaendelea kushikia nafasi hiyo? Endelea kubaki nasi kupitia Gold TV. Mtazamaji wa Gold TV, unaweza kutufuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la GoldFM Tanzania. Mimi ni Steve Kanyefu na mpiga picha ni Juma Diwani.